Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Shuraim, natumai inshallah ujambo, Pepi family nyote mwazima. Hapa Muhammad Omar kutoka Canada. Nilifuatiliza kuhusu habari ya, niliona video kama mbili tatu kwenye YouTube kwenye channel yako kuhusu habari ya matatizo iliyoko sasa baina hiyo kuletwa mongoka, miraa au marungi hapo Mombasa, na gavana tunamshukuru pia naye kaingilia masala haya. Ilikuwa nitaka kuwajulisheni kuwa hapa sisi nchi kama hizi za Canada na Amerika na Ulaya kama England, London au UK wanaita wenyewe, miraa imepigwa marufuku pengine tangu miaka 2004, 2004 mpaka leo. Imagine wamepiga marufuku na ni nchi ambayo wanaangalia manufaa ya binadamu na hali ya afya yao, wanaangalia umuhimu, japokuwa wao pia ni watu wa biashara, wasingekataa kama hili jambo hili kinaleta pesa na ingeleta pesa, lakini wameona haina manufaa na italeta matatizo katika jamii, kwa hivyo wamepiga marufuku. Sasa sijui nchi kama hizi zetu ambako sasa sisi tushaona madhara yake, tushaelezewa na madaktari na hata kwenye World Health ukiangalia kwenye UN pia wamepiga marufuku ili miraa kabisa. Yeah, ukiangalia nchi nyingi sasa zinaanza kidogo kidogo. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia ikiwa ndo mshaanza kupigania jambo hili lisimamishwe, hasa isiingie hii makwetu Mombasa, kwa sababu ya manufaa ya watoto wetu na jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia na itakuwa kidogo tabu, lakini ndo mshaanza, na inshallah msife nguvu inshallah, na sisi tutawasaidia kwa dua na kwa kila kitu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie sote tupate hili jambo liondoshwe, kwa sababu haina manufaa. Asanteni sana, tumefurahi kwa juhudi zenu huko, na zaidi tunaomba mambo mazuri yafanyike katika siku zitakazokuja karibuni, ipitishwe kama ni sheria isiletwe nchi kama mahali kama Mombasa, na baadaye tutaangalia kwengine kama itawezekana ipigwe marufuku Kenya yote, lakini lazima kuanziwe mahali inshallah. Asante sana inshallah, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kif halak Sheikh Muhammad, kif al-umur? Wallahi twafurahi sana tukipata watu kama nyinyi ambao muko katika maeneo ya mbali huko, lakini mkawa mwasikia taabu, mwasikia dhiki mkiona matatizo yanayowakumba watoto katika maeneo yetu haya ya Mombasa na maeneo yetu ya pwani na Kenya kwa jumla. Twasikia raha sana kwa sababu wako baadhi ya watu wetu tu ambao wako katika maeneo haya haya yetu, wao wasikia dhiki wakiona watoto wetu wameepushwa na maovu. Hivi sasa kuna baadhi ya watu katika maeneo yetu haya haya, watu wetu wa pwani Waislamu wanakwenda mbio kuhakikisha hili jambo halikupigwa marufuku. Yaani wataka kuhakikisha, waenda mbio wahakikishe kuwa mirungi yataendelea kutumiwa na watoto wetu, mongokaa itaendelea kutumiwa na watoto wetu, bangi, muhadirati, ulevi. Alhasili tu watoto wa maeneo yetu ya pwani waendelee kuwa walevi, waendelee kuwa majambazi, waendelee kushika mapanga kupiga watu, ili tu usalama ukosekane katika maeneo yetu haya. Kwa hivyo endeleeni kuomba Mungu, na hili ndilo jambo kubwa. Ikiwa mtu hana la kufanya lingine, ni la kumwomba Mungu, si jambo dogo. Dua ni kitu kikubwa sana. Tuendeleeni kuomba Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie hawa viongozi wetu waweze yani kuyapiga marufuku madawa yote ya kulevya, na lau kama litafaulu hili, madawa yote ya kulevya yaondolewe, utakuja kuona usalama, utakuja kuona usalama umejaa katika miji yetu. Huu ukosefu wa usalama wote huo, vipanga sijui nini, sijui majambazi, sijui mara wevi, sijui yule mara amempiga yule, ulevi, ulevi ndio unaochangia. Kwa hivyo ulevi ukiondoka, na hata kama ni mtu kutumia, atumie akiwa Mashamba huku, yani aende sehemu akatefute tena atefute ndo apate tena kwa siri, na akishikwa atukuliwe hatua, basi wallahi usalama utapatikana kiasi kikubwa sana katika maeneo yetu haya. Barakallahu fik Sheikh Muhammad. Na mimi hizi audio mbili nitazirusha kwa mtandao ili zipate kufaidisha mandugu zetu na zipate kuhamasisha mandugu zetu kwa jumla dunia nzima, ili waweze kufuatilia mambo yanayoendelea huku Kenya na waweze kuchangia katika yale mazuri na yale maovu waweze kuyapiga vita wakiwa huko huko katika maeneo ya nje ya nchi hii ya Kenya. Barakallahu fik.